Swala la uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam limekuwa likishika sura mpya kila mara. Wapo ambao wanakubali, lakini wapo ambao wanaonyesha mashaka juu ya uwekezaji huo. Swala hili limesababisha wadau mbalimbali kukutana hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili changamoto, lakini pia manufaa ambayo yataonekana pale ambapo Tanzania itasaini mkataba huo. Na hivyo wamezungumza kila mmoja mtizamo wake, nini kifanyike ili mkataba huu uweze kuwa sawa sawia bila kuleta athari upande wowote. Huu ndio mkutano ambao umewaleta pamoja wafanyabiashara, wanasiasa na viongozi wa dini kwa ajili ya kujadili masuala ya kitaifa, huku mjadala ukiwa umetawaliwa na uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam, ambayo kila mmoja ametoa mapendekezo yake ya namna bora ya kujadili uwekezaji huo. Wapo ambao wanabainisha kuwa mjadala ambao unaendelea kuhusu uwekezaji huo ni vyema usijikite kisiasa au kidini na badala yake ifanyike kwa ajili ya maslahi ya taifa.
Tujadiliane, tukosoane katika misingi ya hoja na sio misingi ya kufarakanisha nchi yetu, kuleta udini, kuleta unatoka sehemu gani na ukabila na kadhalika. Katika mjadala huu kumekuwa na ushabiki zaidi kuliko kujaribu kufahamu hasa ishu ni nini. Nadhani sote tunakubaliana kwamba kubinafsisha au kuruhusu sekta binafsi kuendesha bandari zetu ni jambo la busara sana. Tanzania imebahatika kuwa katika sehemu ambayo nchi nyingi zinaitegemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine ni muhimu tukazitumia ili ziweze kusaidia uchumi wa nchi yetu.
Kitu ambacho sisi tumekuwa tukikifanya kwa muda, sisi tunamiliki bandari, tunamsubiria mtu ambaye hatuna miadi naye atuletee mzigo, badala ya sisi kwenda kutafuta ule mzigo na kuuleta na kuufikisha huko unapokwenda. Jambo hilo linamhitaji mtu au kampuni ya aina yoyote ambaye ana network kwenye dunia hii, anayeweza kulinki na hawa wakubwa wenye mizigo.
Viongozi wa dini walioshiriki kwenye mjadala huo wanaona ni muhimu mawazo na mapendekezo ya wananchi yafanyiwe kazi pamoja na kuipa kipaumbele sekta binafsi ya ndani.
Watanzania tusijidharau tukizani sekta ya nje ndio itakomboa nchi. Mjenga nchi ni mwananchi, methali zetu za zamani darasa la 5. Mjenga nchi ni mwananchi. Tusije tukadhani Watanzania hawana uwezo, wana uwezo. Ni kweli anavyosema mwenyekiti wa Private Sector Foundation, kusajili kampuni hapo unaweza kuchukua miezi 4, lakini ukienda nchi nyingine siku 2 siku 3 umeshasajili kampuni. Sasa huo ni ugonjwa, tuutibu, tusiuze nchi kwa sababu eti hatuna uwezo, tunashindwa kufanya kazi. Tutauza mangapi kwa mtindo huu? Sasa naposema hayo sina maana kwamba tusikaribishe wawekezaji. Tukaribishe wawekezaji katika umoja wetu, katika kujiamini kwetu, tukiwa tunajenga uwezo na sisi wenyewe kufanya vitu vyetu.
Bora kupitia yale makubaliano ili tuweze kuboresha na tuendelee mbele, na sio kukubali moja kwa moja kama ulivyo mkataba au kukataa moja kwa moja.
Uwazi katika mikataba mikubwa na matukio yenye maslahi kwa nchi nao umesisitizwa.
Tumekuwa na michakato ya uwekezaji na ubinafsishaji na ushirikishwaji wa mitaji mikubwa mikubwa bila kuwapo na uwazi katika shughuli nzima ya uandikishaji wa mikataba. Ili wananchi wakuunge mkono kwa dhati, lazima wao wameelimishwa kwa njia ambazo zinafaa.
Tumetoa maoni pale bungeni na tumeshauri serikali kwamba baada ya kuwasikia Watanzania, wamesikia wabunge na watu wengine, maoni haya yakusanywe na wanasheria wetu wakae, yale ambayo mnaona ni muhimu, kama ambavyo Watanzania wametoa sauti, muwasiliane upande wa pili, ili mkataba ureje kurejewa, yale maeneo ambayo Watanzania wanahisi kwamba yana changamoto yafanyiwe kazi, na wanasheria wetu wakae, waiangalie, mwanasheria mkuu wafanye amendment.
Sababu Watanzania wametoa sauti, na sisi kazi yetu kama wabunge, hizi sauti za wananchi ni sauti zetu, ni lazima tuzifanyie kazi. Kwa hiyo jambo ambalo tumeliangalia, lakini muhimu sana ni kwamba nia ni njema.
Juni 10 mwaka huu bunge lilipitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa kwa mkataba baina ya serikali ya Tanzania na Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji wa maeneo ya bandari hapa nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.